Semaji la Simba la kasirishwa tena mara baada ya kuona makamu rais wa klabu ya Yanga Arafat Haji kuweza kusapoti kauli aliyoizungumza mpinzani wa usemaji ambaye ni Ali Kamwe. Sasa kiuhalisia jambo alilozungumza Ahmed Ally kwa kiongozi kama Arafat Haji kusapoti masuala ambayo imekuwa ni ya utani kati ya Ahmed Ally na Ali Kamwe kuhusiana pia na tamasha, sidhani kama ilikuwa ni sahihi kwa yeye kuingilia hata kwenye upande wa comment, jambo ambalo pia limezua kwa sintofahamu kwa baadhi pia hata mashabiki wa klabu ya Simba kuona kwamba ni ushamba uliopitiliza. Yani kiongozi kama Rais Engineer Hersi, kiongozi kama makamu pia Arafat Haji, lakini pia na hata mwekezaji wa klabu ya Yanga, yani tunazungumzia kwa wale top leaders, viongozi wa hizi klabu, na hata kwenye upande wa klabu ya Simba kuanzia kwa Mo Dewji, lakini pia na viongozi mbalimbali wanaohusika na klabu hiyo, hawapaswi kuingizwa kwenye utani ambao hauna faida ama kuonekana kwamba wanasapoti na kuingeji katika masuala ambayo yanaharibu brandi ya uongozi wa timu fulani. Yani kiuhalisia inabidi tuachie hii vita kati ya Ahmed Ally pamoja pia na Ali Kamwe. Ni wasemaji wabakie kwa kama wasemaji hao wana nafasi kubwa ya kuzungumza, kutaniana na kuleta pia baadhi ya vitu ambavyo vinaweza vikaonekana kwamba ni vya kawaida, lakini sivyo vitu kusapotiwa labda na GSM ama kusapotiwa pia na Rais Engineer Hersi, na ndio maana hatujawahi kuona GSM akiwa na sapoti masuala kama haya. Yani issue kama ya Ali Kamwe aliyozungumza kwamba klabu ya Simba ilikuwa na tamasha la misukule, tungeweza kuona kwamba mwekezaji GSM anasapoti jambo kama hilo, manake tusingelichukulia jambo la kawaida. Pia tungemuona GSM pia na yeye amekosea, lakini kitendo cha makamu rais Arafat Haji sidhani kama jambo lilikuwa lipo sawa. Tukutane kwenye comment.